Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Kwa majina naitwa Nunu Rashid Mbegu, ni mjumbe wa kamati kuu ya Simba Jamii Enterprises. Simba Jamii Enterprises ni taasisi ambayo inajiendesha yenyewe, na leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya mkutano wetu mkuu, na dhumuni la mkutano huu ni kuweza kupata taarifa mbalimbali kutoka katika uongozi ambao uliopita. Uongozi uliopita kulikuwa na madaraka yamekaimiwa na watu wengine, na leo jukumu kubwa ambalo limetuweka hapa ni kuweza kupata handover ya mweka hazina alokuwepo zamani na kuchukuliwa nafasi hii na mtu mwingine. Vile vile leo tupo pia katika kujaza nafasi mbili za wajumbe ambao wanahitajika katika kamati kuu ya Simba Jamii Enterprises kama ilivyo leo. Nashukuru.
Simba Jamii Enterprises ni nini kwa mtu ambaye hafahamu?
Simba Jamii Enterprises ni taasisi ambayo inajiendesha katika nyanja mbalimbali. Nyanja ya kwanza, tunajikita pia kusaidia jamii mbalimbali kwa watu wasiojiweza na kuweza kuwafikishia huduma zile ambazo wanazihitaji. Mfano, kuna watu wenye uhitaji maalum, either wheelchairs, kuwafikishia kufika katika sehemu ambazo watoto yatima wanaweza wakawa wanakaa pale na kuweza kusaidia misaada mbalimbali. Vile vile pia sisi ni washabiki wa Simba ambao tunaweza tukaandaa safari zetu na kwenda kushabikia Simba katika mkoa wote ndani ya Tanzania kwa kujichangisha sisi wenyewe na pia kupitia wadhamini wetu. Na mdhamini wetu ambaye anatudhamini katika hili swala ambalo ni mdhamini mkuu ni K4S Security, ambaye yeye pia ametuwezesha leo kwa kiwango kikubwa na asilimia zote mpaka tunakamilisha mkutano huu mpaka kufikia hapa sasa hivi.
Tunavyofahamu mashabiki wengi wa vilabu tofauti tofauti, jukumu lao mama ni kushangilia timu yao ikiwa uwanjani, aidha hata ikiwa nje ya uwanja. Nyinyi kwa nini mmeamua kuingia kusaidia jamii moja kwa moja?
Sisi tumeona tuende mbali kwa sababu tunapoleta ushabiki alafu nyuma yetu kuna jamii ambayo pia inatuangalia sisi mashabiki, kwa sababu shabiki anapokwenda mahali lazima ionekane. Simba Sports ni kampuni kubwa ambayo inaendesha timu katika mazingira tofauti tofauti, lakini sisi pia tukaamua tuje kivingine. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuilenga jamii na pia kulenga katika kuangalia Simba Sports ushabiki wetu unakwenda vipi.
Mwanachama au shabiki wa Simba ambaye angependa kujiunga na Simba Jamii Enterprises, kuna vigezo gani ambavyo mnavihitaji ili aweze kuwa mmoja wa kundi lenu au mmoja wa kampuni yenu?
Ni rahisi sana. Unapotaka kuwa mwanachama wa Simba Jamii Enterprises, kwanza unapotaka kujiunga, masharti yetu ni madogo. Utatakiwa kulipa ada katika kipindi kile ambacho wewe unajiunga na Simba Jamii Enterprises, na pia kuna michango tofauti tofauti ambayo inaendelea katika hayo makundi yetu ambao sisi ambao tunajisajili. Na kwa kuwa ni taasisi, tuna ofisi ambayo utaweza kufika ofisini kwetu na kuleta vielelezo vyako kwamba wewe ni nani, kitambulisho chako, unatokea wapi na unapenda kuwa mshabiki katika Simba Jamii kwa madhumuni yapi. Kwa sababu makundi mengi yanakuwa ni ushabiki tu wa kupiga story na nini, lakini sisi tunailenga jamii kama nilivyokueleza awali.
Mwenyekiti kwanza wa Tanzania na wanasimba angependa kukufahamu kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Patrick Ameli Mwanakatwe, ni mwenyekiti wa Simba Jamii Tanzania Enterprise.
Hebu tunaomba utuambie tofauti ya Simba Jamii Enterprise na makundi mengine ya mashabiki.
Okay, Simba Jamii Tanzania Enterprise tofauti yake na makundi mengine, Simba Jamii Enterprise ni taasisi iliyosajiliwa kisheria na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na haya makundi mengine ni makundi yaliyoanzishwa tu mitaani ambayo yameanzishwa kwa ajili ya kushangilia, yanaweza akashangilia Yanga au yakashangilia Simba au yakashangilia Azam, lakini sio taasisi iliyosajiliwa kisheria.
Kwa nini mmeamua kusajili taasisi kisheria? Lengo lenu ni nini hasa?
Okay, tumesajili taasisi yetu kisheria kwa sababu lengo letu ni baadaye tunaelekea saizi tunataka tufungue mpaka foundation.
Pia hii tunaelekea kuwa ni kampuni kabisa, kwa sababu tuna mpango wa kuweza kusaidia watoto yatima, kuweza kupokea misaada kutoka sehemu yoyote kwa ajili ya kusaidia watoto yatima na watu wasio na uwezo.
Hao ambao mnawasaidia, mnawalenga kwa mlengo wa Simba au yeyote mwenye uhitaji?
Hapana, sio hao tunaowasaidia, sio kwa watu wa Simba tu, ni kwa Mtanzania yeyote. Cha msingi ahusiki katika hayo mambo mawili, awe mtoto yatima na awe ana uwezo, hata wa Yanga, hata wa Azamu, hata wa Prison, hata wa Polisi Tanzania, wote, yani wa Tanzania wote kwa ujumla, bila kuangalia itikadi.
Okay, mpaka sasa hivi mmesema kampuni yenu imesajiliwa, mmefikia wapi kwenye kuirasimisha kabisa huo usajili?
Kila kitu tumeshamaliza. Sasa hizi ni taasisi inayojitosheleza kabisa. Na jumla wanachama mpaka sasa wako wanachama 157. Na si Tanzania tu, hii taasisi ipo Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa sababu tuna wanachama Japani, tuna wanachama Marekani na tuna wanachama South Africa.
Asante sana.
Asante.